Zari anazidi kuonesha mabadiliko makubwa kabisa kama ambavyo aliahidi kwamba mwaka 2020 utakuwa ni mwaka wa pekee kabisa, kwani atajaribu sana kustay low key, atakuwa ni mtu ambaye si wa drama na issue kama hizo. Na hiyo imekuwa ni kweli kabisa, kwani mwaka 2020 kuna mambo mengi sana ambayo tumejifunza kutoka kwa Zari the Boss Lady. Amekuwa sio mtu wa kuanika mahusiano yake hadharani tena, na sio mtu wa kuposti posti kuhusiana na mpenzi wake kama ilivyokuwa siku za nyuma. Siku ya jana watu tulikuwa tuna hamu sana kuona Zari ataposti nini, kuona Zari atapewa surprise gani na mpenzi wake, kwa sababu kama tunakumbuka vizuri siku ya birthday ya Zari mwezi Septemba 2019, Zari alipokea zawadi nyingi sana, lakini cha muhimu zaidi, Zari the Boss Lady alipokea zawadi kutoka kwa mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la King Bae. King Bae aliamua kumnunulia Zari perfume nzuri kabisa, na bahati mbaya hiyo perfume ambayo Zari alinunuliwa na King Bae, alipoenda Uganda alipata kuibiwa pamoja na baadhi ya mizigo yake ilipata kuibiwa alipokuwa airport. Sasa Zari the Boss Lady tukahisi kwamba huenda Valentine itakuwa ni siku ya pekee kabisa, siku special, na ataweza kununuliwa vitu vingine tena au atapata zawadi nyingine tena kutoka kwa mpenzi wake. Hivyo basi jicho letu likawa linacheza sana kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady na kuona Zari ataposti nini kuhusiana na issue nzima ya Valentine. Lakini mpaka sasa hivi hatujajua kwamba je, ni utu uzima wa Zari the Boss Lady au kuna nini kimetokea kwenye maisha ya Zari the Boss Lady. Kuna mambo mawili ambayo tumejifunza na mambo mawili ambayo yamepata kutokea kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ujue kilicho happen, lakini hapo chini subscribe uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali kutoka Hot Chamber TV. Jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady alipata kuposti picha nzuri kabisa ambayo amevaa vazi jeupe na pale juu ameshikilia glass ambayo ina kinywaji. Hivyo basi ameandika cheers, life goes on. Hilo ni neno ambalo Zari alipata kuandika siku ya jana, lakini Zari pia kwa namna moja au nyingine alipata kuposti white rose kwa namna moja au nyingine, ikimaanisha kwamba maisha yake sasa hivi yamekuwa ya amani kabisa na sio ya balaa, ugomvi na ishi kama hizo. Zari amesema sasa hivi yupo katika maisha ya amani kabisa. Of course, rangi nyeupe mara nyingi sana inamaanisha amani, na ukitofautisha na siku za nyuma, siku za Valentine, Zari alikuwa anaposti red rose, lakini pia Zari ameshawahi kuposti black rose kipindi cha Diamond Platnumz. Mwaka jana kipindi cha King Bae, Zari the Boss Lady aliposti red rose. Hiyo inamaanisha kwamba alikuwa kwenye mahusiano ya mapenzi mazuri kabisa na anaenjoy. Lakini this time around, this Valentine, Zari ameposti white rose akimaanisha kwamba hayupo kwenye mahusiano yoyote, lakini life goes on. Hivyo ndivyo ambavyo mashabiki wamepata kutafsiri kuhusiana na Zari the Boss Lady. Lakini kuna page mbalimbali za udaku kupitia Instagram zimepata kumposti Zari the Boss Lady na kuandika Zari the Boss Lady, tulikuwa tunakusubiri kwa hamu sana kuona mwaka huu umetuletea nini, lakini tumeona upo kimya sana. Hakuna picha za maua, hakuna picha za zawadi kutoka kwa King Bae au mume wako, lakini pia hakuna hela pamoja na mbwembwe zote ambazo ulikuwa nazo siku za nyuma, kipindi cha nyuma kidogo. This time Zari umekuwa different. Kuna nini kimetokea? Tumekumisi Zari wa madrama kila kukicha. Hiyo ni page ya udaku ambayo inaongelea maisha halisi ya Zari the Boss Lady kwa sasa hivi. Inasema amekuwa ni mtu ambaye anajificha kidogo, amekuwa ni mtu ambaye ana stay low key, ni mtu ambaye hataki drama kama siku za nyuma. Sasa hivi Zari amekuwa ni mtu mkimya sana, lakini siku ya juzi Zari Alipata kuposti kwamba mtoto wake anaugua, mtoto wake anaumwa, anayefahamika kwa jina la Nilan anaumwa homa. Hivyo basi huenda ndio sababu ya Zari kutokuwa concentrated sana na mambo ya mapenzi au mahusiano na kujali afya ya mtoto wake. Hayo ni mambo ambayo yamepata kuhappen siku ya jana, lakini upande wa pili Diamond Platnumz na Tanasha Donna wanaonekana kuenjoy kabisa. Valentine kwao ilikuwa fresh na bomba kabisa, kwani walitoana out, walienda kwenye dina pamoja huko Kenya, Naivasha. Diamond Platnumz na Tanasha Donna walikuwa wanaenjoy siku ya jana, lakini upande wa pili Zari amekuwa ni mtu mpweke sana, kwani huenda hata Kimbei pia wameachana naye, kwani hatujasikia kitu chochote kuhusiana na Kimbei. Hatujaona picha ya Kimbei wala hatujaona video ya Kimbei wala hatujaona zawadi yoyote ya Kimbei kwa Zari the Boss Lady. Baadhi yetu tunahisi huenda kuna mambo ambayo hayajakaa sawa kutoka kwa Zari pamoja na Kimbei, lakini wengine wanahisi kwamba huenda Zari na Kimbei wameamua kuweka mahusiano yao private kidogo. Hapo chini utaandika comment yako kuhusiana na namna ambavyo umespend Valentine yako, lakini pia utaandika comment yako namna ambavyo Zari the Boss Lady alivyo sasa hivi. Je, unapendelea namna ambavyo Zari ana act this way sasa hivi au unaona Zari arudi kama alivyokuwa zamani? Moja kwa moja hapo chini utaandika comment yako. Mtangazaji ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kuwa wa kwanza kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zetu za kila siku. Asante sana, nikutakie siku njema na weekend tulivu kabisa. Asante.